Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwa channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Na kwa wale ambao wanafuatilia YouTube, basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukitafuta Amon Mandele, ukisearch Amon Mandele kwenye YouTube, mafundisho yote ambayo ninaposti utayapata. Lakini ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote mapya ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Lakini pia kama unabarikiwa na mafundisho haya, pia unaweza ukashare, unaweza ukashirikisha watu wengine mafundisho haya, unaweza ukalike pia. Mungu akubariki sana. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba namna tatu za kuhubiri Injili. Namna tatu za kuhubiri Injili. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nakushukuru Mfalme Abani kwa ajili ya wakati huu. Sante kwa ajili ya wote ambao wanasikiliza mafundisho haya. Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli wafundishe. Roho Mtakatifu mhudumu wa kweli ukawahudumie, kaguse nafsi zao, kaguse maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jina linalopita majina yote. Amen. Kwa tutakwenda kujifunza namna tatu za kuhubiri Injili. Neno la Mungu limeweka wazi namna mbalimbali ambazo tunaweza kuhubiri habari njema za Yesu Kristo na kuwaingiza watu kwenye ufalme wa Mungu aliye hai. Yesu alipokuwa hapa duniani aliwaagiza wanafunzi kwenda kuhubiri Injili, kwenda kuhubiri Injili kwa kila kiumbe, kwenda kuhubiri Injili kwa kila kiumbe, kwa kila kiumbe, kwa kila kiumbe. Akamwambia kwamba waaminie na kubatizwa hao wataokoka. Watu hao wataokoka. Kumbuka kwamba Mungu hapendi hata mmoja apotee. Mungu hapendi hata mmoja apotee, bali anataka kila mmoja aifikirie toba. Aifikirie toba. Na njia pekee ambayo inaweza kuwafanya watu waje kwa Yesu ni injili ya Yesu Kristo. Ni injili hai ya Yesu Kristo. Tunaposoma kwenye Petro, waraka wa pili wa Petro 3:8-9, Biblia inasema, lakini msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. 9. Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote waifikirie toba. Kwa Mungu anataka watu wote waifikirie toba. Mungu anataka watu wote waokoke, hataki hata mmoja apotee. Hataki hata mmoja apotee. Lakini nini tunachokwenda kujifunza? Tunajifunza njia tatu, namna tatu za kuhubiri Injili. Namna tatu za kuhubiri Injili. Sasa namna ya kwanza ya kuhubiri Injili ni kumshuhudia kila mtu habari za Yesu. Ni kumwambia kila mtu habari za Yesu. Ni kumwambia kila mtu habari za Yesu. Kama wewe ni mfanyabiashara, washuhudie wafanyabiashara habari za Yesu. Kama wewe ni mwanafunzi, washuhudie wanafunzi wenzako habari za Yesu. Kama wewe ni mkulima, washuhudie wakulima wenzako habari za Yesu. Kama wewe ni mwalimu, washuhudie walimu habari za Yesu. Washuhudie na wanafunzi habari za Yesu. Kwa njia ya kwanza ya kuhubiri Injili, namna ya kwanza ya kuhubiri Injili ni kumshuhudia kila mtu habari za Yesu. Biblia inasema kwamba enendeni ulimwenguni kote. Je, inamaanisha kwamba wote tuzunguke? Yes, kuna watu ambao watazunguka. Lakini maana nyingine ni kwamba kila mahali unapokuwepo, hubiri habari za Yesu, shuhudia habari za Yesu. Je, upo kwenye chuo, hubiri habari za Yesu. Je, wewe ni mfanyabiashara, waambie wafanyabiashara habari za Yesu. Je, wewe ni mkulima, waambie watu ambao unakuwa nao kwenye hizo shughuli za kilimo habari za Yesu. Je, wewe ni mwanafunzi, waambie wanafunzi habari za Yesu. Na kila mmoja akishuhudia habari za Yesu popote anapokuwepo, injili inasambaa kila mahali. Injili inasambaa kila mahali. Kwa njia ya kwanza, namna ya kwanza ya kuhubiri injili ni kumshuhudia kila mtu habari za Yesu. Kila unayekutana naye, kila unayekuwa naye, au ni rafiki yako ambaye unasoma naye, mwambie habari za Yesu. Mwambie habari za Yesu. Marko 16:15 akamwambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe, kwa kila kiumbe. Enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri kwa kila kiumbe, kwa kila kiumbe. Enendeni ulimwenguni kote. Nimerudia tena, kuna watu ambao watazunguka kwenye maeneo tofauti tofauti, watazunguka kwenye mabara mbalimbali. Lakini maana nyingine ya kwenda ulimwenguni kote, kwa maana nyingine ya pili kwamba kila mahali ulipo, Sambaza habari za Yesu, mhubiri Yesu, shuhudia habari za Yesu. Uko wewe ni mfanyakazi umeajiriwa, hubiri habari za Yesu maeneo lako la kazi. Wewe ni mwanafunzi, hubiri habari za, shuhudia habari za Yesu. Wewe ni mfanyabiashara, unapokuwepo kwenye biashara zako, shuhudia habari za Yesu. Shuhudia habari za Yesu. Kwa namna ya kwanza ya kuhubiri injili ni kumshuhudia kila mtu habari za Yesu. Kila mtu habari za Yesu. Hatutakiwi kunyamaza, tunatakiwa tuambie watu habari za Yesu. Mathayo 28:19 anasema, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Yote niliyoamuru nyinyi. Enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Tunahitaji kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Tunahitaji kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Na tukishawabatiza tuwafundishe kuyashika yote ambayo Yesu Mungu ametuamuru. Lakini njia ya pili namna ya pili ya kuhubiri injili ni kupeleka watumishi wa Mungu, ni kupeleka watumishi wa Mungu kwenda kuhubiri injili. Ni kupeleka watumishi wa Mungu kwenda kuhubiri injili mijini na vijijini, mijini na vijijini. Ni kupeleka wainjilisti, ni kupeleka wamishonari, ni kupeleka wachungaji kwenda kuhubiri injili, kwenda kuhubiri injili maeneo mbalimbali. Hiyo ni njia ya pili ya kuhubiri injili. Yamkini huna uwezo, huna nafasi ya kwenda maeneo tofauti, kwenda vijijini na kwenda mijini, lakini Mungu amekupa neema ya kifedha. Basi fedha yako itumike kuwapeleka watumishi wa Mungu kwenda kupeleka injili, iwapeleke wainjilisti vijijini, iwapeleke wainjilisti mijini kwenda kuhubiri habari za Yesu Kristo, kwenda kuhubiri habari za Yesu Kristo, kwenda kuwaleta watu kwa Yesu, kwenda kuwaleta watu kwa Yesu. Warumi 10:15 anasema, tena wahubirije wasipopelekwa? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Habari njema. Kwa njia ya pili au namna ya pili ya kuhubiri injili ni kupeleka watumishi wa Mungu kwenda kuhubiri injili. Ni kupeleka wainjilisti kwenda kuhubiri injili, kupeleka wamishonari, kupeleka watumishi wa wachungaji kwenda kuhubiri injili, kwenda kuhubiri injili, kwenda kuhubiri injili. Unapotumia fedha zako kupeleka watumishi wa Mungu kwenda kuhubiri injili, ni sawa pia na wewe unahubiri injili. Unapotumia rasilimali ulizonazo kutuma watumishi wa Mungu kwenda kusapoti watumishi wa Mungu kwenda kupeleka injili vijijini na mijini, unapofanya hivyo unahubiri injili kupitia fedha ulionayo, kupitia neema ambayo Mungu ameachilia kwako, unakuwa unahubiri injili. Unakuwa unahubiri injili. Unakuwa unahubiri injili. Je, inamaanisha kwamba wewe kama ni mwinjilisti usubiri kupelekwa? Hapana kubwa. Kama kanisa ni changa, kama kanisa ni changa, lazima wakati mwingine ujipeleke kwa gharama zako. Kwa naposema kwamba wataendeje wasipopelekwa, simaanishi kwamba usubiri kupelekwa. Ikitokea kupelekwa sawa, lakini wakati mwingine inatupasa kutumia gharama zetu wenyewe kwenda kupeleka injili mijini na vijijini, mijini na vijijini. Kumbuka kwamba huduma hizi ziko katika hatua. Huduma hizi ziko katika hatua. Wakati mwingine wewe ni mwinjilisti huko ndani ya kanisa, sio wakati wote usubiri mpaka wakupeleke. Wakati mwingine nenda kwa gharama zako mwenyewe, nenda kwa gharama zako mwenyewe, na hii itategemea kwamba una mzigo kiasi gani kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wale ambao wanasubiri siku zote kupelekwa, inawezekana kabisa nikiashiria mojawapo kwamba hawana mzigo mkubwa juu ya kazi ya Mungu. Hawana mzigo mkubwa juu ya kazi ya Mungu. Pamoja na kuwa je, amesema wataendeje wasipopelekwa? Je, usubiri kupelekwa? Sio lazima usubiri kupelekwa. Inategemea na kanisa ulilopo. Kama kanisa ni changa, kanisa ni changa, inawezekana lisiwe na uwezo wa kukupeleka kwenda kuhubiri injili maeneo mbali, inawezekana. Na kama hali iko kwa sura hiyo, jipeleke kwa gharama zako mwenyewe. Injili sharti ihubiriwe kwa gharama zozote zile. Kazi ya Mungu haiwezi kwenda kwa kasi. Kazi ya Mungu haiwezi kwenda kwa kasi tunayoitaka endapo tutaendelea kuwa na watumishi wengi wanaosubiri kupelekwa na kanisa. Wanaosubiri kupelekwa, wanaosubiri kupelekwa.
Tunahitaji timu ya watu wengi ambao watajitoa kwa gharama zao, wataenda maeneo tofauti kwa gharama zao, watafanya kazi zao na kuhubiri habari za Yesu. Watakuwa na shughuli zao, lakini pia watahubiri habari za Yesu. Watahubiri habari za Yesu. Lakini namna ya tatu ya kuhubiri injili ni kwa matendo yetu. Namna ya tatu ya kuhubiri injili ni kwa matendo yetu. Matendo yetu yanahubiri kuliko maneno yetu. Matendo yetu yanahubiri kuliko maneno yetu. Haitoshi kusema kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Haitoshi kusema kwamba wewe umeokoka. Haitoshi. Haitoshi kusema kwamba wewe umesifiwa. Wewe kusema kwamba Bwana Yesu asifiwe. Watu wakati mwingine wanaangalia matendo yako. Watu wakati mwingine wanaangalia mwenendo wako. Watu wakati mwingine wanaangalia kuongea kwako. Watu wengine wakati mwingine wanaangalia maisha yako. Watu wengine wakati mwingine wanaangalia matendo yako. Kwa tunaweza kuhubiri injili kwa matendo yetu pia. Petro wa kwanza 3:1-3. Petro wa kwanza 3:1-3. Biblia inasema kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa unyofu. Kwa Roho Mtakatifu alikuwa anajaribu kuzungumza na wake hapa. Kuna wake ambao wameokoka, kuna wanawake ambao wake ambao wameokoka, lakini waume zao hawajaokoka. Na Roho Mtakatifu alikuwa anaagiza kwamba hao wake ambao waume zao hawajaokoka wawatii waume zao. Wawatii waume zao. Anasema pia inawezekana kabisa hao wanaume wakavutwa na mwenendo wa wake ulio mzuri na wa kupendeza mbele za Mungu. Kwa wewe, je, umeolewa na mwanaume ambayo, je, wewe ni mke, mume wako hajaokoka? Matendo yako yanaweza kumfanya mume wako aokoke. Matendo yako yanaweza kufanya mume wako aokoke. Kwa sababu Biblia inasema kwamba wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lilo neno. Kwamba hata kama hujamhubiria, hujamwambia habari za Yesu, hata kama hujamhubiria habari za Yesu, anapoona mwenendo wako mzuri, anapotazama mwenendo wako safi na wa hofu, avutwe na kuamua kumfuata Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa namna ya tatu nyingine ya kuhubiri injili ni kwa matendo yetu. Matendo yetu yanahubiri kuliko hata maneno yetu. Na kwa bahati mbaya tuna watu wengi ndani ya makanisa ambao wamejaa maneno mengi, lakini matendo yao hayaendani na kile wanachokikiri. Unakiri kwamba umeokoka, matendo yako yaendane na hicho unachokikiri. Unakiri kwamba wewe unampenda Mungu, matendo yako yaonyeshe kwamba wewe unampenda Mungu. Unakiri kwamba wewe umeokoka, matendo yako yaonyeshe kwamba umeokoka. Matendo yetu yanahubiri kuliko hata maneno yetu. Matendo yetu yanahubiri kuliko hata maneno yetu. Haijalishi unajitangazeje, haijalishi unajisemeje mbele za watu. Watu wanahitaji kuona matendo yako pia. Watu wanahitaji kuona kwamba unachokikiri na unachokitenda vio vinaendana. Kama wewe unakiri kwamba umeokoka, matendo yako unayoyafanya ni chukizo mbele za Mungu, hawataona sababu ya kuifuata imani ulionayo. Hawataona sababu ya kuifuata imani ulionayo. Na ndani ya makanisa tuna watu aina mbili. Kuna watu ambao wanaonekana wameokoka ndani ya kanisa, lakini mitaani kwao wanaonekana kwamba ni wapagani. Na ndio maana wakati mwingine injili inakuwa ni ngumu kwa sababu ya watu ambao ni ndumila kuwili, kwa sababu ya watu ambao wana maisha ya aina mbili. Kanisani wanaonekana kwamba wameokoka, mitaani wanaonekana kwamba ni wapagani. Hawana tofauti na mtu ambaye ameokoka. Matendo yetu yanahubiri kuliko maneno yetu. Narudia, matendo yetu yanahubiri kuliko maneno yetu. Kwa tunaweza kuhubiri injili kwa matendo yetu, kama ambavyo Petro, Roho Mtakatifu alipokuwa anaambia wanawake kwamba wawe na mwenendo mzuri, ili wanaume waume zao ambao hawajamjua Yesu, ambao hawajaokoka, wavutwe na mwenendo wao mzuri, wavutwe na mwenendo wao safi na wahofu, pasipo lile neno waweze kuokoka, pasipo kuhubiriwa waweze kuokoka. Petro wa kwanza 3:1-3, ule mstari wa 3 anasema kwa wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Kama wewe mwanamke umeokoka, lakini bado unaongea na mume wako kama ulivyokuwa unaongea kabla ya kuokoka, bado midomo yako ni michafu, midomo yako bado ni chafu, bado wewe ni mgomvi, Usije ukategemea kwamba huyo mume wako ataokoka. Huyo mume wako ataweza kuokoka, ataendelea kuendelea na maisha yake ya zamani. Hataona sababu ya kuifuata imani yako, kwa sababu imani yako haijakusaidia, imani yako haijakubadilisha. Unakiri kwamba umeokoka, basi ukiri wako uendane na matendo yako. Ukiri wako uendane na matendo yako. Matendo yetu yanahubiri kuliko maneno yetu. Matendo yetu yanahubiri kuliko maneno yetu. Matendo yetu yanahubiri kuliko maneno yetu. Matendo yako yanahubiri kuliko maneno yako. Mathayo 5:5:14 mpaka 16 nasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Kama umeokoka, wewe ni nuru ya ulimwengu. Wewe ni kielelezo. Watu wanahitaji kujifunza kutoka kwako. Watu wanahitaji kuzifuata nyayo zako. Je, watazifuataje nyayo zako kama nyayo zako ni kama za kwao? Anasema nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Watu wanahitaji kuona matendo yetu mema. Watu wanahitaji kuona matendo yetu mema ili wamtukuze Mungu. Ili wamtukuze Mungu. Ili wamtukuze Mungu. Ili wamtukuze Mungu. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Watu wanahitaji kujifunza kutoka kwako. Watu wanahitaji kufuata nyayo zako. Kufuata nyayo zako. Lakini hawataona sababu ya kuzifuata nyayo zako endapo nyayo zako, hatua zako zinafanana na wao, matendo yako yanafanana na wao. Wewe kama unalikiri jina la Bwana kwamba umeokoka, basi ukiri wako na matendo yako lazima viendane. Matendo yako yanahubiri, matendo yako nayo yanahubiri. Uwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa kama ilivyoandikwa kwenye Petro wa kwanza 2:14. Sasa muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, kati ya mataifa, kati ya mataifa, ili wapo wasingizia kuwa watenda mabaya, watazamapo matendo yenu mazuri wamtukuze Mungu siku za kujiliwa. Matendo yetu yanahubiri. Matendo yetu yanahubiri. Maisha yetu yana mchango mkubwa sana katika kuwaleta watu kwa Yesu. Matendo yanahubiri, mwenendo wetu unahubiri, tabia zetu zinahubiri, kuongea kwetu kunahubiri. Kumbuka, matendo yanahubiri kuliko maneno. Hivyo ni lazima tunaposhuhudia watu habari za Yesu na matendo yetu yaendane na hicho tunachokihubiri, na hicho kinachokihubiri. Kumbuka tulikuwa tunajifunza namna tatu za kuhubiri Injili. Ya kwanza tumejifunza ni kuwashuhudia watu habari za Yesu. Biblia imesema kwamba nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Mkahubiri kwa kila kiumbe. Ni kuwashuhudia watu habari za Yesu. Lakini njia ya pili ni kupeleka utumishi wa Mungu, kupeleka utumishi wa Mungu mijini na vijijini, kuhubiri Injili za Yesu Kristo. Lakini njia ya tatu ambayo tumejifunza ni kwa matendo yetu. Na nimekuambia kwamba matendo yetu yanahubiri. Matendo yetu yanahubiri. Mwenendo wako unahubiri, tabia zako zinahubiri, kuongea kwako kunahubiri. Matendo yanahubiri kuliko maneno. Haijalishi kuwa na haina maana kuwa na maneno mengi alafu matendo hamna. Matendo hamna. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Mungu akubariki sana kwa kufundisha, kwa kusikiza mafundisho haya. Roho Mtakatifu akupe ujasiri wa kumshuhudia Injili, kushuhudia Injili kila mtu. Roho Mtakatifu akupe ujasiri, akupe neema ya kupeleka utumishi wa Mungu kuhubiri Injili. Na Roho Mtakatifu akupe neema ya kuwa mfano katika kila jambo jema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Matendo yako yanahubiri kuliko maneno yako. Unaweza kuwaleta watu kwa Yesu kwa mwenendo wako tu, kwa matendo yako tu. Watu wanaweza kashawishika kuiiga imani yako. Kama imani uliyo nayo haijaweza kubadilisha matendo yako, haijaweza kubadilisha mwenendo wako, watu hawana sababu ya kuiga hiyo imani. Matendo yako yanahubiri kuliko maneno yako. Mungu akubariki sana. Kama umebarikiwa na mafundisho haya, unaweza kushare, unaweza kulike, lakini pia kama una comment, unaweza kutoa comment. Mungu akubariki sana. Kumbuka kuendelea kupata mafundisho yote mapya ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel yangu ya YouTube utayapata, na maisha yako hatabakia jinsi yalivyokuwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.